Kama kijana napenda dance. Napenda sana. Lakini napenda mziki pia, naupenda sana mziki. Napenda bata. Napenda bata. Sasa wenye vipaji wote wanatokea kwenye maisha ya chini. Yaani huwezi kumkuta mtoto wa Mo anaenda kwenye dance. Huwezi kumkuta mtoto wa Mengi anaenda kwenye dance. Huwezi kumkuta mtoto wa kiongozi anaenda kwenye dansa. Tofauti na sisi labda watoto wa mzalendo. Sisi tumetokea kwenye familia ya kizalendo, ndio maana unatuona tunapenda masuala ya jamii loko. Kwa mfano sasa hivi ukiniuliza mimi nina degree 11 kwa umri wangu kwamba nimesomesha watu 11 yatima wamemaliza degree. Nina masters 4 ambao nimesomesha kwa mfuko wangu. Ila najua anachokifanya ambacho kitawasha legacy yangu. Na wengine wananitaga bana, huyu jamaa anaonekana mshamba. Na kweli bwana anaonekana mshamba. Lakini kuliko kununua Hennessy, Hennessy naambiwa VCOP ni 200,000 sio 300,000 na kitu. Siku moja nipeleka mtu akaniambia bana nataka Hennessy, kuulizia naambiwa 300,000 na kitu. 300,000. Lakini nikikumbuka kule kuna mtoto kule hana kila kitu. Nikasema kuanzia leo nikatae tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu ambao pia wamehusika vizuri sana kutuletea FDT kwa maana Furaha Dance Talent, moja kati ya kitu ambacho pia amekibuni kijana ambaye pia anaangalia vijana wake. Labda pengine kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, tungependa kufahamu idea imekujaje, na sijajua na sina uhakika kama ni mtu ambaye pia ni uko upande sana huo wa dance ama ni vipi?
Idea mimi professional mimi ni mkemia. Ni degree holder wa chemistry na masters ya chemistry. Kwa hiyo unaweza kaona mimi haya mambo, ila mimi na upendo tu kwa sababu mimi niliweza kuona mahitaji ya vijana. Kwa hiyo unapopita unakaa na jamii unaona kabisa wanavyolalamika, wanasema sisi tunapungukiwa hiki. Kwa hiyo nikaona la kuanza nalo kwanza ni hili ambalo ni la dance. Kwa hiyo sio kwamba niko hata mimi mwenyewe napenda kama kijana napenda dance. Napenda sana. Lakini napenda mziki pia, naupenda sana mziki. Napenda bata. Napenda bata. Kwa hiyo hilo kama ulivyosema napenda.
Okay, sawa. Nimesikia ukizungumza namna ambavyo pia umesema na mimi pesa yangu si invest sana kwenye drinks, kwa maana kwamba uka mention baadhi ya vinywaji na vitu kama hivyo. Unaona kuna watu ambao pia wana invest sana huko, ndio maana ikaamua kupelekea wewe ufanye kitu kama hiki.
Ni kweli kwa sababu mimi nimeweza kukaa na watu wenzangu hasa vijana wenzangu ambao wana kipato kikubwa kuliko hata mimi mara mia. Yaani kwa watu ambao hawajui mimi pesa yangu ule mshahara ambao nilikuwa naupata na namna nilivyolelewa. Kwa mfano sasa hivi ukiniuliza mimi nina degree 11 kwa umri wangu kwamba nimesomesha watu 11 yatima wamemaliza degree. Nina masters 4 ambao nimesomesha kwa mfuko wangu. Na sasa hivi nimechukua watoto 14 yatima ambao hawana uwezo, wako form 5. Kwa hiyo unaweza ukaona miaka minne mpaka mitano wengine wamemaliza degree. Kwa hiyo unaweza kaanza nimeanza lini kusaidia watu. Kwa hiyo moyo wangu wa kusaidia, ndio maana kama ninavyosema hapo awali kwamba kwa nini mimi sipeleki hela yangu, kwa sababu na mimi ni bora nionekane mshamba kwa wadada wa mjini, ila najua anachokifanya ambacho kitawasha legacy yangu. Na wengine wananitaga bana, huyu jamaa anaonekana mshamba. Na kweli bora nionekane mshamba, lakini kuliko kununua Hennessy, Hennessy naambiwa VCOP ni 200,000 sio 300,000 na kitu. Siku moja nipeleka mtu akaniambia bana nataka Hennessy, kuulizia naambiwa 300,000 na kitu. 300,000. Lakini nikikumbuka kule kuna mtoto kule hana kila kitu. Nikasema kuanzia leo nikatae tu. Kwa ndio maana nasema, lakini washikaji zangu walikuwa wanaona kama mshamba. Yaani mtu ananunua Hennessy zikiwaka tu na zinawaka kama 7. Unaangalia huyu hii zinawaka 7 milioni 2 na kitu. Milioni 2 akiacha out 5 anaweza akaanzisha shindano kama hili. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi ni moyo wangu tu, na mimi starehe yangu ni najisikia raha ninapomsaidia binadamu mwenzangu.
Kuna vijana marafiki zako wengine ambao pia wana uwezo mkubwa, na umezungumzia jinsi ambavyo pia watu wajitokeze kwa ajili ya kuweka udhamini. Umejaribu labda kuwa invite watu ambao ni watu wako wa karibu?
Nimejaribu kwa sababu mpaka saa hizi nimekuja kugundua kwamba urafiki, walio wengi wanatupenda kwa sababu ya pesa. Wanataka tukutane klabu, Tukutane kwenye viwanja vya bata. Lakini unapomwambia bana kuna watu wana uhitaji maalum, mtu anaacha hata kupokea simu. Kwa hiyo nimewafuata wengi. Yaani unakuwa unafanya jambo la ajabu sana. Kwa hiyo wengi nimewafuata. Ndio maana ninapokuambia hapa nimejaribu kufuata marafiki wana uwezo mkubwa kama nilivyosema awali, lakini hakuna hata mmoja. Ukiangalia bora nimepata mmoja Kasongo hapa ambaye ana kasi UK, na Kasongo hana kikubwa sana lakini ameweza kujitoa. Lakini kuna watu ni bilionea na marafiki wengi mabilionea lakini hawafanyi. Kwa hiyo nimejifunza, hata hivyo nimejifunza. Ndio maana nikasema mimi bora marafiki zangu wewe hao watu wa chini kuliko kuwa na marafiki wenye pesa alafu unapopata tatizo hawawezi kukusaidia.
Ni muda mzuri sana kuzungumza labda na mashabiki na watu ambao pia wangefuatilia mashindano haya kuelekea pia fainali siku yenyewe.
Mimi niwaombe tu wa Tanzania hasa vijana, kesho viwanja vya Mwembe Yanga wajitokeze kwa wingi, wataona. Vijana mimi nimeshangaa bana, kuna raha, kuna entertainment. Lakini mimi nimefarijika tena kuona vijana wenzetu hasa hao wenye wasanii wamejitoa, kina Sharo Mwamba, ndio viwanja vyao, Makomando, mzee wa MC Baraa. Na nikisikiaga bana mbona utokei mama, mimi najisikia mimi naambia nakuja, na mimi nakuja Mwembe Yanga. Kwa hiyo ukiona kina Manifongo, kwa hiyo na kule bana hakuna kiingilio. Kwamba tuambie tu wa Tanzania, kwa nini tumelipeleka Mwembe Yanga? Kwa sababu madansa, sisi madansa wenye vipaji wote wanatokea kwenye maisha ya chini. Yaani huwezi kumkuta mtoto wa Mo anaenda kwenye dansa. Huwezi kumkuta mtoto wa Mengi anaenda kwenye dansa. Huwezi kumkuta mtoto wa kiongozi anaenda kwenye dansa. Tofauti na sisi labda watoto wa mzalendo. Sisi tumetokea kwenye familia ya kizalendo, ndio maana unatuona tunapenda masuala ya jamii loko. Kwa hiyo Mwembe Yanga ndio kiwanja cha watu ambao wa maisha ya kawaida, tukutane bure kabisa kiingilio, lakini tutapata raha, lakini tunaangalia na watu ambao ni familia zetu, kwa sababu wengi wametokea Temeke. Hakuna, sijaona mtu ametokea Masaki hapa kwenye washiriki. Sasa huwezi kuleta mashindano Masaki alafu aliyotokea ni wapi? Temeke, Mbagala, kwa Tandale. Kwa hiyo tutayapeleka kule kule wanakotokea. Kwa hiyo Mwembe Yanga bure kabisa. Kama kijana napenda dance. Napenda sana. Lakini napenda mziki pia, naupenda sana mziki. Napenda bata. Napenda bata. Dansa wenye vipaji wote wanatokea kwenye maisha ya chini. Yaani huwezi kumkuta mtoto wa Mo anaenda kwenye dansa. Huwezi kumkuta mtoto wa Mengi anaenda kwenye dansa. Huwezi kumkuta mtoto wa kiongozi anaenda kwenye dansa. Tofauti na sisi labda watoto wa mzalendo. Sisi tumetokea kwenye familia ya kizalendo, ndio maana unatuona tunapenda masuala ya jamii loko. Kwa mfano sasa hivi ukiniuliza mimi nina degree 11 kwa umri wangu, kwamba nimesomesha watu 11 yatima wamemaliza degree. Nina masters 4 ambao nimesomesha kwa mfuko wangu. Ni ila najua anachokifanya ambacho kitawasha legacy yangu. Na wengine wananitaga bana, huyu jamaa anaonekana mshamba. Na kweli bwana anaonekana mshamba. Lakini kuliko kununua Hennessy, Hennessy naambiwa VCOP ni 200,000 sio 300,000 na kitu. Siku moja nipeleka mtu akaniambia bana nataka Hennessy, kuulizia naambiwa 300,000 na kitu. 300,000. Lakini nikikumbuka kule kuna mtoto kule hana kila kitu. Nikasema kuanzia leo nikatae tu.